Guys, kuna ule msichana ambaye amekuwa akishughulikia hii story anaitwa Shishi, na huyu madam amejaribu sana, amechangisha pesa mpaka pesa imejaa, na jana hii mwili ilikuwa inapelekwa Kenya jana, na inasemekana mwili ilipofika airport mwili ilikataliwa, na walikuwa shakata kila kitu, kila kitu walikuwa shafanya, lakini kuna documentation ambazo huanga zinaambatana na mwili ama zinaambatana na mwili, na kwa hizo document kuna document ilikosa, so wali have kurudi na mwili, karudishwa mochari. Sasa hiyo document hawazijui, na sasa ndio maana sasa hivi hiyo process wameachia wenye wanafuatilia, lakini hao walishacheza part yao guys, na sasa hivi mwili iko ready sasa hivi kwenda nyumbani kupumzishwa guys. Yes.
Yeah, so guys, tumeona ni vizuri tukuje kuupdate hapa kwa sababu ukienda kwa comment section watu wanashinda kutuuliza story ya Sarah ilienda aje, Sarah kwa nini hajapelekwa, kwa nini mwili wa Sarah umekwama Saudi Arabia. So guys, this is why we are here na tutakuwa tunawapeleka tu step by step, na Sarah mwili wake umeweza kurudishwa na it is very painful to the family kwa sababu wamekuwa wakifanya matanga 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 mpaka wamechoka wao wenyewe.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and this is JACKSON 254 TV.
Yeah, guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV, and guys, today we're gonna give you update on Sarah. Maybe for those who might be asking who is this Sarah you are talking about, Sarah alikuwa anafanya kazi hapa Saudi Arabia, I think mwezi wa nne, mwezi wa sita hapo. So hapo ndio aliweza kutuacha na alikuwa Kemboi, na ile news yenye tulipata ama news reached our desk ndio hiyo time ilisemekana kwamba Sarah walikuwa kwa bash. Kuna mkienda kwa previous video mtaona vile walikuwa kwa bash wakidance wakijienjoy. Na after kutoka kwa hiyo bash ndio sasa Sarah aliweza kutuacha, na alipatikana tu kama amelala, lakini alikuwa mlevi na alikuwa anamwaga mapofu. Sasa mnakumbuka akina Bilion Sasiko, akina Migisa, watu wengi sana walikufa, sijui ni mwezi wa nne ama mwezi wa sita, lakini mili ishafika Kenya, lakini mwili wa Sarah ulikuwa umekwama. Tumekuwa tukiongelelea hii story ya Sarah, so that is why we are here to update you guys. I hope guys mmetuelewa.
Yes guys, ni story ambayo tumeongelelea na ni story ya kitambo, like ni story tumeiongelelea some time back na tumekuwa tukiongelelea story mingi guys, kama vile Ivano ameelezea. So sometimes pia kuna vile inaweza changanya kidogo. So guys, to update you guys, huyu msichana alikuwa ameenda istiraha na huko ndiko mahali akiwa na dance huko. Kuna wale wanasema ati alianguka chini akagongwa na meza sijui akakufa. Kuna wengine wanasema sijui aliwekewa sumu kwa sababu inasemekana alikuwa anatokwa na povu, unaona. Wengine wanasema ya kwamba kuna mambo alikuwa ina happen kuhusu demademu wawili. Kwa ile story ambayo wale ambao walisikiliza hii story wanajua nini naongelelea. Na since then mwili huu msichana hajaisafirishwa, unaona, hajaisafirishwa. Imekuwa tuna mambo mingi, tumekuwa na kesi mingi kuhusu hii mwili. So guys, kuna ule msichana ambaye amekuwa akishughulikia hii story anaitwa Shishi, na huyu madam amejaribu sana, amechangisha pesa mpaka pesa imejaa, na jana hii mwili ilikuwa inapelekwa Kenya jana, na inasemekana mwili ilipofika airport mwili ilikataliwa, na walikuwa shakata kila kitu, kila kitu walikuwa shafanya, lakini kuna documentation ambazo huanga zinaambatana na mwili ama zinaambatana na mwili, na kwa hizo document kuna document ilikosa, so wali have kurudi na mwili, karudishwa mochari. Sasa hiyo document hawazijui, na sasa ndio maana sasa hivi hiyo process wameachia wenye wanafuatilia, lakini hao walishacheza part yao guys, na sasa hivi mwili iko ready sasa hivi kwenda nyumbani kupumzishwa guys. Yes.
Yeah, so guys, tumeona ni vizuri tukuje kuupdate hapa kwa sababu ukienda kwa comment section watu wanashinda kutuuliza story ya Sarah ilienda aje, Sarah kwa nini hajapelekwa, kwa nini mwili wa Sarah umekwama Saudi Arabia. So guys, this is why we are here na tutakuwa tunawapeleka tu step by step, na Sarah mwili wake umeweza kurudishwa na it is very painful to the family kwa sababu wamekuwa wakifanya matanga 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 mpaka wamechoka wao wenyewe. Aya, kumbuka Maybe sio watu wenye walikuwa na pesa. Aya, tunashukuru sana mwenye amechangisha mpaka ikafika target ya kurepatriate mwili. So tunamshukuru sana na hiyo group na makemboi wote, madalala wote, mubarikiwe kwa kushikana. Najua mumepitia sana kwa sababu tulikuwa I think kuna ule mwanaume murasta mwenye alipatanga accident, kuna Asiko Billions, kuna Mikisa, kulikuanga na mwingine, walikuwa watano if I'm not wrong. Na saa hii bado mnaendelea kuendelea na kuchangisha za kina Sylvia na wengine wenye hatujui. Mungu awabariki sana mahali mko, na sisi tunashukuru. Na kama uko pale, tafadhali, kitu yenye ningetaka kuwaomba sisi kama Kenyans in Gulf, please, hakuna cha kusema Kemboi, hakuna cha dalala, hakuna cha mtu wa contract. Guys, let's unite, let's be one people, let's just spread peace, love and unity. Wacheni matusi, wacheni hizi sarakasi zenye naona zikiendelea, na najua kwa kweli tutasonga mbali. Kama kweli umeona mtu amekukosea ama amekosea pia Wakenya wenye wako Gulf countries, enda kwa inbox yake umwambie hapa na hapa hujafanya vibaya. No one is perfect in this land of living. So guys, what I'm requesting from you, please, kama kweli mtu amekosa ama amekukosea, enda tu polepole kwa inbox yake, wacha kushinda ukimwanika kila mahali. Na kuna hii kesi ingine yenye nataka kuaddress hapa. Kuna wale Wakenya wenye wanaenda nyumbani, maybe walikuwa ma celebrities. So after kuchapa vitu zao pale, nyinyi mnaanza kuwaambia, oh, tulifikiria alijenga, ona kwa vile kunakaa, oh, ona mbaba wake vile anakaa. Yani mnaweza fanya hata mtu ajiroge. Oh, kwa nini hatuonyeshi vile amefanya na pesa ya Gulf? Oh, mkiona mtu hata amerudi, kama kuna Gianna Fortune rafiki yangu alirudi hapa, nikaona watu wengine walikuwa wanamuuliza, guy, si utazeekea Saudi Arabia? Guys, afadhali kuzeekea Saudi Arabia kuliko kutesekea Kenya, uende ukaombange. So please, tuangalie ulimi, tuchunge yale maneno yenye tunayatamka guys. Please, tomorrow is never promised. Hakuna mtu anatakanga, yani ukiona mtu tu ameanguka, sisi kama Team Strong tunashikana, tunaenda tunamuinua kidogo, tunamsimamisha, tunajua shida iko wapi. Nimeona huyu demu anaitwa Sura Mbaya, mumeenda mkamtusi, mkamtusi. You never know kama someone is depressed, ndio maana anakuja kurelieve hizo stress zake TikTok. Lakini nyinyi munaenda mnaanza kumbody shame, mnaanza kumwambia nini. Maureen ndio huyo amefika guys, hata ampei mtu nafasi. Hey! Wengine hata mnawaekelea mimba yenye hata iko. Ladies, we are hatufai kukaa hivi kama Team Strong. Tukue mfano mzuri. Tukue mfano mzuri hapa girls, tukue mfano mzuri pale pale nini, at least tuonyeshane upendo, tuonyeshane umoja tukifika pale Gulf, tukifika pale Kenya. Yeah.
Yeah, thank you so much, Ivano. Thank you so much. Na by the way, to the family of Sarah Manze, hey, Manze, I feel for you. Unajua, imagine watu walikuwa wanajua mwili inafika. Na unajua kama kawaida nyumbani mwili kama inafika, unajua wanapanga na kanisa, watu wa ploti, watu wa wapi, kama ni kwa ushago wanatafuta, ile unajua tu ibada inakaa, wakijua kesho mwili inaingia. And then all of a sudden unajua wanapigiwa tena simu usiku, wanaambiwa ni aje, mwili haitakuja, tumefukuzwa kwa airport sababu hatuna hizi na hizi na hizi na hizi. Na ni kitu ambacho wewe wao wakijipanga walikuwa na document zote, na hakuna mtu ashaiwaambia ati hizi document hakuna. So hata wao wameshangaa kunaenda aje, nini nini. But mimi chenye nimekuwa nikipigania tu ni mwili ya huyu msichana ifike nyumbani. And then guys, mimi ladies nilikuwa nawaambia nyinyi kama Makemboi, wacha niwaambie nyinyi ni wetu, lakini sasa wakati mnauana hapo ndio mahali kunakuwa shida, unaona. Na wakati nyinyi pia tunapata information lazima tu tureport, unaona. Pendaneni, jifundisheni na mkuwe pia na chama na mkuwe pia na maombi, kweni na maombi na mjaribu kucontrol pombe. Pombe ni mzuri na ni mbaya, na hii pombe ndio chanzo cha hizi shida zote, unaona. Kama mnaweza kuwa na nini, mwe na kachama, mkuwe na mahali mnaenda mnakuwa na maombi ya mjaribu kuwa na kitu ambayo ina nini. Hakuna siku news mbaya zitaiwakujia.
Na kama msichana atakuwa anakufa, tutakuwa napata good information yenye tunaweza kupatia watu, lakini si kila saa tu, kila saa fulani anafanya nini, fulani anatombesha, fulani anafanya nini, fulani mambo tu mbaya mbaya. Yani unakuta vitu tu mbaya mbaya ndio tu zina happen. Mara unakuta wamechinjana, mara unakuta wamedungana visu. Tutaki kusikia news kama hizi. Hizi ni news ambazo zinatuchokesha, unaona. Sisi kama Gulf Online Media, hii station ni yenyu na mfai kutuogopa ati mseme oh Jackson oh nini nini. Hapana, kama kuna information leteni a good information, msiletange tu information mbaya mbaya, unaona. Juu wakati pia mleta information mbaya ina affect watu, ina affect pia wazazi pia wa hao watu wenye ambao wamekufiwa ama mwenye mtu wao amekuwa affected, so wanaaffectiwa, unaona. Na hakuna mtu ambaye anaomba mtoto wake aende Saudi Arabia ama aende wapi, aende apate shida. So wakati sisi tunaongea tukirepresent familia ya huyo mtu mwenye ameumizwa, lakini wale wenye ambao ni wahusika ama wale wenye wako surrounded na ule mwenye amekuwa involved, wale hao watu wana feeling the pain because for example tuseme kama Ivano saa hii fulani alikuwa rafiki yako na alikufa akiwa mikononi mwako na alikufa akiwa mlevi ama alidungwa na kisu ama inasemekana aliwekewa sumu. Wewe kama wewe Ivano, si wewe ndio utalaumiwa? Wewe ndio utalaumiwa kwa sababu wewe haukutoa information yoyote kuambia watu ati nilikuwa na fulani alafu akakufa tukiwa na yeye. Si ulinyamaza? Sasa mpaka watu ndio sasa wenye wamekusurround wanasema hapana, Ivano alitoka na fulani hapa na walitoka hivi na kumbuka walikuwa na kesi kama hii. So unaona vitu kama hizi zinaleta shida sana. Sisi kama sisi tunaangalia wakati tuna ile information inakuja, tunajaribu kuweigh, tunaona uzito imelalia wapi. Na hiyo penye inakuja hivyo ndio tunapeana. Na and that's the reason unaona saa zingine tunapeananga hadi evidence. Tunapeana evidence, tunaongea na tunaonyesha iko hivi na ilienda hivi. Unaona, sisi kazi yetu ni kutoa habari, lakini tupatieni, fanyeni habari zikuwe tamu, zikuwe positive always. Unaona, na tunataka Eagle Online Media ikuwe ni yenyu. Tunataka hata tukuwe tunawaita nyinyi makemboi, tulikuwa nataka tukuwe tunaita kila mtu anakuja hapa anatoa maoni, anatoa nini, wanakuja tunapeana advice za kujengana. Unaona, tutaki kila saa tukuwe tuna negativity ama vipi mama?
Ya, ni ukweli guys, tukimalizia, mmesikia vile Jackson amesema, tafadhali. Kitu ikifanyikia Kemboi moja, utasikia tu Makemboi. Kitu ikifanyikia mtu wako Saudi, utasikia wote wenye wako Saudi. So that is how we are going to be affected. So guys, thank you so much for watching and to this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to JACKSON 254 and guys, let's move together. So bye bye and we love you so much.